Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea na kitabu chetu Alfiqhu Muyassara fi Dhawi alkitabi wa Sunna, tupo katika mlango wa kwanza fi ahkami taharati wal miyahi, kuzungumzia hukumu za tahara pamoja na sempuli za maji. Na leo tunaingia katika almas'alatu rabi'atu, mas'ala ya nne ambayo hufungamana ndani yake almau, maji, idha khalatatuhu tahira, pindi yakichanganyika kwake hayo maji na kitu ambacho ni tahara. Mfano, umeandaa maji yako kwa niaba ya kuchukua udhu, baada ya muda yale maji yakadondokea ndani yake asari. Kwa hiyo asari ni moja katika vitu vyenye asili ya maji maji, au pakaingia ndani yake juisi au soda au mfano wa hayo, ambacho kitu hiko kina asili ya tahara, lakini haina sifa ya kutaharisha kitu kingine. Ndo wanachuoni wanatuambia almau, maji, idha khalatatuhu, pindi atakapochanganika maji hayo mada tahira, na kitu ambacho kina sifa ya utahara au mada tahira, na sifa ambacho na kitu ambacho kina sifa ya utahara, kal awraqi al ashjar, kama vile kuzungumzia majani ya miti, au sabuni au ushnani au ushnani. Ushnani ni sempuli ya majani ambayo ukikata jani hilo lina asili ya kutoa maji. Kama kule kwetu vijijini unakuta ni kama kamba fulani hivi inatembea juu ya mti, ukikata kile kitu kinafanyaje? Ule mti unatoa majani, unatoa maji. Kwa yale maji yake yale ndo haya yanaitwa ushnani au sidri au maji ya sidri au ghairi dhalika, au sio kwa hayo, minal mawadi tahiri, miongoni katika vitu ambavyo vina sifa ya utahara. Walam yaghlib dhalika, na wala haikuzidi katika hilo, mukhalita alayhi, kwa kuchanganyika kule juu yake. Mfano kama tuvieleza kwamba maji yako umeandaa kwa niaba ya kuchukua udhu, kisha pakaingia ndani yake au pakachanganyikana na maji ya sabuni, kaingia sabuni, lakini hiyo sabuni hayakupelekea maji kubadilika kwa kule kuingia sabuni, ima rangi au harufu au ladha. Kaingia tu sabuni, kaiwahi kuitoa. Basi fasahihu, kauli iliyokuwa sahihi kwa maji hayo, annahu tahurun, maji hayo ni tahara, fayajuzu, basi najuzu tatahuru bihi, kujitaharisha kwa maji hayo, min alhadathi wan najasati, kutokana na hadath pamoja na najisi. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala, kwa sababu Allah ameeleza kwamba wa in kuntum marda, na mkiwa nyinyi kwenye maradhi, au ala safarin, au juu yenu safari, au jaa, au amekuja ahadun minkum, mmoja miongoni mwenu, min alkhait, kutoka chooni, au lamastumun nisaa, au kumwingilia au kuwaingilia wake zenu, falam tajidu maan, na mkayakosa maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi mtayammamu kwa mchanga uliokuwa tahara, famsahu biujuhikum wa aidikum, na mpakeni nyuso zenu na mikono yenu. Falafdhu Falafdhu lmau, basi tamko la maji, fil ayati, katika aya ilivyokuja, nakara ni nini? Imekuja kwa nakara fi siyaqi nafi, katika siyaqi ya nafi. Tukisema nakara tu nadhani takuwa linafahamika, ni jambo ambalo shekhe kama hapa anapoeleza kwamba nakara ni jambo ambalo fayaumu kullu ma'in, kwamba inaenea tamko hilo katika kila sempuli za maji, inaenea katika kila sempuli za maji. Allah aliposema falam tajidu ma'an, kwa ma'an hiyo ndiyo nakara tufidu al-umumi, kwamba ufidisha tamko hilo kwamba maji yoyote. Fayaumu kullu ma'i, basi huenea katika tamko hilo kila maji. La farqu baina alma'i khalisu, hakuna utofauti wa maji yaliyokuwa khalisu, yaliyokuwa yenye asili, yale ambayo yenye chimbuko ima kutoka mawinguni au kwenye kisima au kwenye bahari au kwenye mifereji. Wal makhlutin, na yale ambayo maji yaliyochanganyika, hakuna tofauti. Tunafahamu kwamba maji ya bahari yana asili gani, kisha maji hayo ya bahari yakachanganyikana na sempuli ya maji nyingine, mfano labda ikachanganyikana na juisi au ikachanganyikana na asali na mfano wa hayo maji ya ndimu. Kwa hiyo yatatupelekea kufahamu kwamba maji hayo hayapo katika khalis, kwa sababu yameingia maji ya sempuli nyingine kukaleta mabadiliko. Sasa kupitia maelezo ya wanachuoni kwamba maji haya yatakapopatikana na kitu ambacho maji ya sempuli nyingine, kisha maji hayo hayakuondoka kwenye uhalisia au kupatikana zile sifa ambazo tulizozitaja, harufu, rangi pamoja na ladha, basi maji hayo kwa kauli sahihi, maji hayo ni tahara na pia yajuzu kujitoharishia au kutoharishia kitu kingine, inajuzu kupitia maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wali kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, liniswati allati, kwa wanawake ambao kumna bitajhizi ibnatihi, walisimama kwa kumwandaa binti yake. Aliyasema maneno gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ighsilnaha, muosheni, thalathan, mara tatu kwa maji, au khamsan, au mara nne, au akthara, au zaidi, min dhalika, kwa huko kumuosha. In raaitunna, mkiliona hilo, bima'in wa sidri, kwa maji na nini na sidri. Kwa hiyo hapa tumeona kuna utofauti kwamba bima'in wa sidri, sawa, kwa maji na sidri. Kwa sidri ni sehemu katika aina za maji. Waja'alna fi akhirati kafur, najalia mwisho wa huko kumuosha kafur, au shay'an min kafur, au chochote kinachotokana nini kafur. Kwa hiyo huu ni ushahidi ambao maji pindi ambapo yakichanganywa na kitu ambacho tahara. Kwa hiyo sidri ni kitu tahara na kafura ni kitu tahara, lakini yakatumika maji hayo katika kule kumtaharishia nani? Binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amefariki. Almas'alatu khamisatu, mas'ala ya tano, hukmu alma'i almusta'mal, hukmu ya maji yaliyotumika fi taharati, katika tahara. Mfano, umeandaa maji yako, katika kule kuyandaa maji ukawa unayatumia kwa lengo ya kujitaharisha, basi maji hayo yakawa yanachanganyika na maji ambayo yale yenye kudondoka katika viungo vyako kuingia katika maji ambayo umejitaharishia. Qala musannifu rahimallahu ta'ala, almau almusta'malu, basi maji yaliyotumika au yenye kutumika fi taharati, katika kujitoharisha, kalmai, kama vile maji almunfasil, ambayo yenye kupambanuka, An a'dha'il mutawadhi, kutoka katika viungo vya yule mtu ambaye anayetawadha, maji ambayo yanayotoka katika viungo vya mwenye kutawaza, wal mughtasilu, na ambaye mwenye kuoga, kama vile mwenye kuoga janaba na mfano wa hivyo. Nadhani tutakuwa tumefahamika kwamba mtu anaoga kwa lengo la kujitaharisha tahara, kisha yale maji ni tahara, kule kuoga kwake yale maji ambayo yenye kububudika au yenye kurukaruka kutoka mwilini kwake kuingia mule katika chombo, tahirun, maji hayo ni tahara, mutahhirun, na yenye kutaharisha, hayana shida. Lighairi, mutahirin lighairi, ni tahirun, maji hayo ni tahara, mutahhirun lighairi, na pia yenye kutaharisha kitu kingine. Tujue kitu hicho. Ala sahihi, juu ya kauli ambayo iliyokuwa sahihi. Hapo tunaona tofauti. Zamani kipindi hicho tulikuwa tunaelekezwa kwamba unapoenda kuoga hakikisha kule kuoga kwako yale rashia rashia ya maji yasirudi katika chombo ambacho maji hayo unaoga kwa niaba ya kujitayarisha janaba. Kwa hiyo hapo tunaona kauli hiyo sio sahihi, kwamba yale maji yenye kurudi rashia rashia kutoka mwilini mwako kurudi kwenye chombo wala haileti athari yote ya kuharibu maji hayo katika kule kujitoharisha. Kwa hiyo akasema kwamba tahirun, maji hayo ni tahara, mutahirun lighairi, na pia hutaharisha kitu kingine, ala sahihi, juu ya kauli iliyokuwa sahihi. Yurfa'u alhadath, huondoshwa hadath, wa yazilu najas, na kuondosha nini najis kupitia hayo maji, maadamu, muda ambapo hayo maji, maadamu annahu, muda ambapo hayo maji lam yatakhayyar minhu ahadu au asnafi thalatha, hayakubadilika kwenye hayo maji hizo sifa tatu. Asnafi thalatha, katika zile sifa tatu. Sifa gani hizo tatu? Kwamba raiha, harufu, wa taamu, pamoja na ladha, walaunu, pamoja na rangi, yasiwe yenye kubadilika katika sifa hizo. Ndiyo hizi sifa zake. Wadalilu taharatihi, na dalili ya utahara wake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah, idha tawadhaa, pindi akitawaza, kadu yaktatiluna ala udhuihi, walikaribia kupigana kuuana juu ya udhu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya maji yake ya udhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiyapigania yale maji ambayo Mtume katawadha, kisha yaliyobakia katika chombo, sio yale ambayo anatawaza kisha yale ambayo yanabubujika katika viungo vyake. Wengi katika hii hadithi wana ufahamu tofauti, wanadhani kwamba kule kupigania ni yale maji ambayo yenye kububujika katika nini, vile viungo vyake. Sio hivyo. Maana yake kwamba yale maji ambayo aliyoyatumia katika chombo yaliyobakia, ndiyo masahaba walikuwa wakifanyaje, wakiyapigania yale, kwamba watumie wao pia kutokana na ile athari iliyopatikana kwa Mtume swalla sallam, maji yake au rashia zake zile kurudi katika kile chombo. Na hadithi ya hiyo mfano kama huu, zipo hadithi zaidi takribani 3 au 4 kuelezea juu ya vile Mtume swalla sallam alivyokuwa akitawala kupitia katika chombo, na maswahaba walitamani kile chombo kupitia maji yaliyobaki katika chombo, na wao watawadha. Waliannahu sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika yeye Mtume wa Allah, sabba ala Jabir, alimwagia juu ya Jabir min udhuihi, kutokana na maji yake yale ya udhu alimwagia Jabir. Idha kana maridhan, wakati Jabir alikuwa ni mgonjwa alimwagia. Na inasemekana katika miujiza, miongoni katika miujiza Mtume sallam Kupitia kitendo cha kumwagia yale maji Jabir akapona. Walau kana najasan, na lao ingekuwa maji yale ya rashia rashia kurudi katika chombo cha yule anayetawadha, basi anasema walau kana najisa, lau yangekuwa maji hayo ni najisi, lam yujizi fi'lu dhalika, pasingetosheza hilo kwa kitendo hiko. Walianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, na kwa sababu mtume wa Allah na maswahaba wake, wa nisaihi, na wake zake, kanu, walikuwa, yatawadhauna, wakitawadha, fil aqdahi, katika bilahuli, wal atwari, na pamoja na vyombo vingine, wayakhtasiluna, na wanaoga, fil jifani, katika nini? Jifani. Wa mithlu hadha, na mfano wa hivyo, la yuslim minash rashashi, hapasalimiki kutokana na nini? Rashashi, yani yale maji rashia rashia yale, yaqa'u fi ma'i, kuingia katika maji, minal mughtasil, minal mustamil, kutokana na yule ambaye minal mustamil, kutokana na yale yaliyotumika, kutokana na yale maji ambayo yaliyotumika, hapasalimiki na hilo. Kwa hiyo walikuwa wakioga katika vyombo kisha kama tulivyopita. Narudia tena ibara, walau kana najasan, alau maji hayo yangekuwa yana najisi au ndo najisi, lam yujiz fi'lu dhalika, pasingetosheza kitendo hicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua udhu katika chombo, kisha yale maji yaliyobakia alimwagia nani? Jabir, kisha Allah akampa shifa kupitia maji hayo. Basi Mtume asingefanya hivyo na pasingetosheza hilo. Walianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika Mtume wa Allah, wa ashabahu, na maswahaba wake, wa nisaaha, na wake zake, kanu, walikuwa, yatawadhauna, wanatawadha, fil aqdahi, katika bilahuli, chombo hili, wal atwari, pamoja na vyombo mbalimbali, wayakhtasiluna, na wanaoga katika vyombo hivyo, wayakhtasiluna, na wanaoga, fil jifani, katika jifani. Jifani ni mfano vile beseni kubwa lile, mfano beseni kubwa. Wa mithlu hadha, na mfano wa hayo tuliyoyaeleza, la yaslamu, wala hapasalimiki, minar rashashi, kutokana na zile rashia rashia, yakau fil mai, kuingia katika maji, minal mustamil, kutokana na yale yaliyotumika. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, li Abi Huraira, kwa nani? Abi Huraira. Wakana, na alikuwa junuban, alikuwa janaba huyo Abi Huraira. Aliwahi kumuuliza Mtume, Mtume akajibu, innal mu'mina, hakika muumini, la yanjisu, wala hanajisiki, wala hanajisiki. Wa idha kana kadhalika, na pindi ikiwa hivyo, fa innal maa, basi hakika maji, la yafqidu tahuriyatuhu, hapakosekani utahara wake hayo maji, kwa sababu muumini hanajisishi wala hanajisiki, bimujarradi, kwa mapito, mumasatihi lahu, kwa kugusana kwake na hayo maji. Kwa maji hanajisiki madamu mtu muumini. Almas'alatu sadisatu, mas'ala ya sita. Nadhani tuishie hapa biaunillahi subhanahu, tutakuja kuendelea masala ya sita.